Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, naizungumzia East Africa for now. Kumekuwa na idadi kubwa sana ya rappers ambao wanafanya vizuri ndani ya nchi hizi tatu. Sasa kuna rapper mmoja anaitwa Khaligraph Jones kutokea 254 nchini Kenya. Huyu for now ndo tunaweza kusema anaibeba East Africa kutokana na kuwa anafanya vizuri East Africa na anaiwakilisha East Africa nje ya East Africa. Nazungumzia upande wa muziki Africa, upande wa rappers. Khaligraph Jones ndo moja kati ya artists ambaye amekuja kwenye era ya muziki ambao competition yake ni kubwa sana, na ukiachana hilo pia idadi kubwa ya artists ama rappers ambao wanafanya vizuri Africa ni chache sana. Unajua, ukiangalia for instance nchi ya Tanzania ama Kenya, rappers ambao wanafanya vizuri yani local artists ni wengi, lakini kusema kupewa nafasi kama artists ambao wanafanya Afrobeats na aina zingine za muziki ni chache sana. So Khaligraph Jones is there na anafanya vitu mbaya mbovu. Leo kupitia Tatu Safi Tatu Chafu on SNS, Simulizi NaSauti with me Jan Man with the magic voice, Triple Session, Double Man Jacob Melekzedek ndo anahusu hapa. Watu wengi waliamini kuwa kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya rappers ama domination ya muziki wa hip hop, basi muziki huu ungekuwa unatengeneza pesa mane mapene chenchi kwa wasanii kwa asilimia kubwa sana, lakini mambo yamekuwa ni tofauti sana. Muziki wa hip hop East Africa hauna maslahi ya kutosha kama ilivyo kwa aina zingine za muziki ambazo zinafanyika hapa East Africa, yani artists ambao wanafanya aina tofauti tofauti za muziki. Sasa upande wa Khaligraph Jones ni mtu ambaye amejiposition vizuri sana kwa kuhakikisha kila kukicha jina lake linakuwa pale, anazungumziwa kwa aina moja ama nyingine. Kama si kazi zake, basi utasikia kuna aina zingine tu za michongo ambazo bwana Khaligraph Jones anazungumziwa. Huu mwamba anachanika mbaya mbovu, yani mtu ambaye anashusha mistari. Ukirudi upande wa Mike, huyu jamaa ni Mike Hendura, yani hapa East Africa ukiwazungumzia male artist ambao wanafanya vizuri, yani wanachanika mbaya mbovu, Khaligraph Jones is there, na ni moja kati ya rapper ambaye ana flow tamu, ana tone ya kipekee na aina ya muziki ambayo anaufanya umeweza kumbeba mpaka kumfanya kuwa moja kati ya best top 10 African artists hapa Africa. Sasa tukiachana hayo, now time nataka nikusogezea baadhi ya ngoma tatu ambazo ni bora kwenye career yake ya kimuziki, yani tangu anaanza game, na kwa namna moja ama nyingine zimeweza kumpush na kumfanya bwana Khaligraph Jones kuwa Khaligraph Jones kutokea 254 nchini Kenya. Pini namba 3 kwenye career yake ya kimuziki bwana Khaligraph Jones ni single inaitwa God is Gonna Open Doors. Hili ni single ambayo alichukua beat kutokea kwa Wizkid Air kupitia single la Ojuelegba, and then mwamba akaingiza mistari akachanika mbaya mbovu. Though way back huyu mwamba tayari alikuwa ameshatoa kazi nyingi tu kama Ambitious sijui na kazi zingine kibao kama Julius Yego. Kupitia God is Gonna Open Doors ilikuwa ni moja kati ya single ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa sana, na si tu kwa pale nchini Kenya, hili single iliweza kutoboa mpaka huko nchini Tanzania, Uganda na sehemu zingine tofauti tofauti kutokana na kile ambacho aliweza kukifanya mule ndani. Bwana Khaligraph Jones kupitia hili single, yani alichukua beti la Wizkid L kupitia single la Ojuelegba, and then akaingiza mistari yake akabadili kila kitu, but ndo rapper pekee ambao wanasema kuwa aliweza kulitendea haki ile beat la Ojuelegba, ukiachana bwana Sarkodie kutokea kule Ghana ambaye aliweza kupewa shavu kwenye remix single ya Ojuelegba kutokea kwa bwana Wizkid L. God is Gonna Open Doors imeweza kushika nafasi ya tatu. Na pini namba 2 ni single inaitwa Mazishi. Hii ni moja kati ya pini ambayo ukizungumzia ngoma ambazo kutokea kwa bwana Khaligraph Jones imeweza kupata airplay ya kutosha kwenye radio, lakini pia mitaani, na imekuwa ni slang mitaani, yani watu wanaitumia neno mazishi. Ni hili single linaitwa Mazishi kutokea kwa Khaligraph Jones. Mazishi ni moja kati ya single ambayo imeweza kumfanya bwana Khaligraph Jones kuweza kupiga hatua kutokea eneo moja mpaka jingine, imeweza kumuongezea mashabiki, lakini pia kupata deals kama kupata mashabiki, yani collab kwa other artists na kuzidi kujitanua kimuziki kimataifa zaidi. Mazishi. Ukijaribu kupitia kazi nyingi za bwana Khaligraph Jones utagundua kuwa Mazishi ni moja kati ya single ambayo iliweza kuchukua muda mrefu sana kukaa mitaani ama masikioni mwa mashabiki wa muziki mzuri kutokana na sound pamoja na uandishi ambao aliweza kutumia. Tunasema kuwa Khaligraph Jones ukirudi upande wa trap music, huyu mwamba anatisha mbaya mbovu. Single la Mazishi iliweza kutengeneza deals kibao, tukiwemo shows za kutosha kutoka kwa bwana Khaligraph Jones pale 254. Na kwa wale watu ambao walikuwa mfahamu bwana Khaligraph Jones ni nani, kupitia Mazishi iliweza kuwafanya kumfahamu, na wale watu ambao walikuwa wanamfahamu bwana Khaligraph Jones ni nani walizidi kumpa tiki ama nyota na kusema kuwa ni moja kati ya artists ambao wana hadhi ya juu sana kwenye muziki. Pini namba 1 kutokea kwa bwana Khaligraph Jones ni single inaitwa Now You Know ambayo aliwapa shavu Rostam, Roma Mkatoliki pamoja na Stamina. Hii ilikuwa ni collabo kati ya Tanzania pamoja na Kenya. Linki kani moja tu kupitia hii single. Unafahamu ukali ama uandishi wa Stamina, lakini pia unafahamu kile ambacho wanakifanya bwana Roma Mkatoliki. Unazifahamu zile flows ambazo huwa nazo bwana Khaligraph Jones. Sasa ukali wa hawa watu watatu wakaweza kukutana kwenye single moja. Kwa mara ya kwanza ilitangazwa kuwa kuna ujio wa album kutokea kwa Rostam, yani wanakuja na album. So walivyoanza kuonekana wapo studio na Khaligraph Jones, kukawa kuna maneno kwamba ni single ya Rostam na pia itapatikana kwenye album yao, but baada ya muda ngoma ilivyokuja kutoka, single ilikuwa ni ya bwana Khaligraph Jones. Ni moja kati ya single ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa sana, na hii single iliweza kufanya vizuri sana hapa nchini Tanzania kutokana kuwa humu Rostam aliweza kubadilika, lakini pia bwana Khaligraph Jones kupitia hili single aliweza kubadilika pia, kwa sababu ukiangalia flows afu ukiangalia pia aina ya beat ambayo aliweza kuitumia, uandishi pia waliweza kuswitch, na kila mmoja aliweza kuhakikisha kuwa kwa nafasi yake kutokana na ubora yake ya kimuziki analitendea haki hili single. So ilikuwa ni chemistry kati ya Rostam pamoja na Khaligraph Jones. Though hili single lilivyotoka, watu wengi sana walikuwa wakichanganyikiwa ni nani ambaye ameweza kumfunika mwenzake kutokana na flows pamoja na mashairi ambayo mtu ameweza kuyachora kupitia hili single. Wengi walisema kuwa bwana Roma Mkatoliki ameweza kuwafunika wote, na wengine wakisema kuwa Khaligraph Jones ameweza kuwamada kupitia hili single. All in all, ilikuwa ni chemistry kati ya Tanzania pamoja na Kenya kupitia muziki wa rap. Now you know, hii ni moja kati ya single ambayo imeweza kumpa mafanikio makubwa sana kimuziki rapper Khaligraph Jones kutokea nchini Kenya, na pia iliweza kumuongezea mashabiki kutokea hapa nchini Tanzania, kwa sababu tunafahamu siku zote ukifanya kazi na artist tofauti tofauti mnabadilishana mashabiki, yani watu wana appreciate kile ambacho umeweza kukifanya na wanapata experience ya sound nyingine, so ilikuwa na advantage kubwa sana kwa bwana Khaligraph Jones. Na pia hili ndio single ambalo bwana Khaligraph Jones aliweza kutoa mashavu kwa artist kutokea nchini Tanzania. Tunafahamu Khaligraph Jones ana ngoma nyingi sana ambazo ameweza kupewa mashavu na artist hapa nchini Tanzania, but upande wake hii ndio single pekee ambayo ameweza kutoa mashavu kwa artist hapa nchini Tanzania. Tukiachana ngoma zake tatu bora, now time na kushushia ngoma tatu ambazo ameweza kupewa mashavu bwana Khaligraph Jones, na kupitia uwepo wake kupitia hizi single kwa namna moja ama nyingine ameweza kuzifanya kuwa kubwa ama zimeweza kumtengenezea kitu kwenye career yake ya kimuziki. Single namba 3 ni Kababa Ye Remix kutokea kwa Chin Bees kutokea hapa 255 nchini Tanzania. Hii ilikuwa ni single ambayo watu wengi sana hawakuwahi kutegemea kuja kuona collabo kati ya Khaligraph Jones pamoja na Chin Bees. Kababa Ye Real version iliweza kutoka na iliweza kufanya vizuri kutokana na sound, na tunafahamu kabisa bwana Chin Bees upande wa trap music ni moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana. Yaani ukizungumzia rappers ama artist ambao wanafanya vizuri upande wa trap music hapa nchini Tanzania, Chin Bees is there. So Khaligraph Jones tunasema pia upande wa trap music yuko vizuri, so kupewa mashavu kwenye hili single kilikuwa ni kitu positive sana na ilikuwa ni surprise kwa mashabiki wa muziki mzuri. Kutokana na bwana Khaligraph Jones kuweza kupewa mashavu kwenye hili single, pia iliweza kuongeza kitu, kuongeza idadi ya mashabiki, yani watu wengi kuendelea kumwamini kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya Kababa Ye. Bahati mbaya hawa jamaa hawakuweza kutupa video ya hili single, ambacho tulishuhudia tu ilikuwa ni audio, video hawakutupatia kabisa, yani hawakuweza kupata time ya kuweza kukaa chini na kuweza kushoot video ya remix single Kababa Ye, Chin Bees featuring Khaligraph Jones. Pini namba 2 ni single la Masauti linaitwa Toto. Hii single pia ilikuwa ni remix, na kitu kizuri ambacho watu wengi sana kiliweza kuwavutia kutokea kwa bwana Khaligraph Jones ni kuweza kuswitch. Tunafahamu mshikaji anachanika mbaya mbovu kwenye beat lolote, but upande wa kufanya rap singing, watu wengi sana walikuwa hawajazoea hiki kitu kutokea kwa bwana Khaligraph Jones. Sasa kupitia hili single la Masauti, Khaligraph Jones akaweza kuwa surprise mashabiki kwa kuamua kufanya rap singing na kufanya kitu bora sana kupitia remix single ya Toto. Hili single la Masauti lina maadhi ya muziki wa Bongo Flava, so kile ambacho aliweza kukifanya humo bwana Khaligraph Jones liweza kumfanya pia bwana Masauti kuweza kufanya vizuri hapa nchini Tanzania, kwa sababu tunafahamu version ya single la kwanza la Toto lilivyotoka alikuweza kufanya vizuri sana kama ilivyokuwa kwa remix ambayo alimpa shavu Khaligraph Jones. Hili single remix single ambayo Khaligraph Jones aliweza kuhusu pia iliweza kumtambulisha vizuri Masauti nchini Tanzania, na watu wengi sana wakaanza kumfananisha na Beka Flavour kutokana na sound pamoja na uandishi ambao aliweza kutumia kupitia hili single. Pini namba 1 ambayo bwana Khaligraph Jones aliweza kulitendea haki kwa kupewa mashavu ni single inaitwa Wanaona Haya kutokea kwa Country Boy hapa hapa nchini Tanzania. Hili ni single ambalo Tunaweza kusema ndio ilikuwa challenge kwa Khaligraph Jones kwa mara ya kwanza kuweza kupewa shavu na kuweza kufunikwa na artist ambaye ameweza kumpa mashavu humo ndani. Tunafahamu kwenye kazi nyingi sana ambazo Khaligraph Jones alikuwa akipewa mashavu, utaona atamfunika yule artist ambaye ameweza kumpa mashavu kupitia hilo single. Ilikuwa ni tofauti kupitia Wanaona Haya kutokea kwa bwana Country Boy. Country Boy tunafahamu kabisa ni moja kati ya artist ambaye wanafanya vizuri sana kwenye game, ana uwezo wa kuswitch, ana uwezo wa kuimba, lakini pia kuchana huwa anachanika mbaya mbovu, but kupitia hili single alipogundua kuwa anampa shavu artist ambaye ni mkali sana East Africa, akaamua kujipanga zaidi na kuhakikisha anamfunika bwana Khaligraph Jones. Though ni moja kati ya single ambayo iliweza kupata airplay ya kutosha na ni moja kati ya single ambayo ina heshima kwenye maisha ya kimuziki wa bwana Country Boy. Hii pia imeweza kutengeneza historia kwenye maisha ya kimuziki ya Country Boy kuweza kushirikiana na msanii mkubwa East Africa Khaligraph Jones, imeweza kushika nafasi ya kwanza. Tukiachana upande wa collab ama single ambazo bwana Khaligraph Jones ameweza kuhusu, now time nataka nikusogezea mambo matatu positive ambayo Khaligraph Jones anahusu. Jambo la kwanza kutokea kwa Khaligraph Jones, huyu ndo rapper pekee ambao for now anaibeba East Africa. Yani ukizungumzia rapper pekee ambaye upande wa male artist ambaye anaibeba East Africa kimuziki, Khaligraph Jones ndo king. Khaligraph Jones anaibeba East Africa upande wa tuzo. Tumekuwa tukiona mara nyingi sana though nchini Tanzania ama Uganda kuna rappers wakali tu, lakini Khaligraph Jones utaona kuna tuzo kubwa zikitoka kila mwaka. Mwamba anahusu, na hii imekuwa ni mfululizo kuanzia mwaka 2017, mwaka 2018, mwaka 2019. Kwenye hizi tuzo zote kubwa bwana Khaligraph Jones anajitahidi sana kuingia kwenye nomination Africa ama nje ya Africa. Anaibeba East Africa kama rapper pekee ambaye anayewakilisha East Africa kupitia muziki, hasa upande wa tuzo. Ukiachana hilo, pia upande wa collabo ndio rapper pekee kutokea East Africa ambaye amekuwa akihusika kwenye collabo tofauti tofauti na other artists kutokea nje ya East Africa, yani artists kutokea sijui pale Nigeria, utaona anapewa shavu na watu kama kina Emaya Baga, collabo tofauti tofauti kubwa Africa, huyu mwamba amekuwa akihusu. Na hii imekuwa ni fundisho kwa other artists ambao wanafanya vizuri kama local artists, lakini ukirudi upande international level, Khaligraph Jones yuko makilometa sana kwenye hili. Unajua pia upande wa fan base bwana Khaligraph Jones yuko makilometa kwenye hili. Yaani huyu ni artist ambaye for now Africa anakubalika sana, na kwenye list ya wasanii wakubwa 10 Africa, bwana Khaligraph Jones yupo na anahusu. Upande wa East Africa ndo rapper pekee ambaye kila mwaka kuanzia mwaka 2017, mwaka 2018, mwaka 2019 yupo kwenye hii listi. So ni kitu positive sana kwenye career ya kimuziki wa rapper Khaligraph Jones, na kwa hili anadhihirisha kuwa anaibeba East Africa upande wa rappers, upande wa male rappers. Jambo la pili, bwana Khaligraph Jones anapenda maendeleo ya wasanii wachanga ama wakubwa, and that's why amekuwa mstari wa mbele kuweza kupambana kuhakikisha muziki wa Kenya unasimama ama kile ambacho anakifanya kama wasanii wanaweza kufaidika. Tumekuwa tukiona kupitia Khali Carter amekuwa akiwapa shavu upcoming artists kutokea Kenya na kuwapa nafasi kupitia ngoma zake. Imekuwa ni kitu positive zaidi, kwani wasanii ambao watu wengi walikuwa wafahamu kupitia zile collab ambazo wamekuwa wakizitengeneza zimekuwa zikiwapa nafasi hawa artists. Na ukiachana hilo pia bwana Khaligraph Jones amekuwa mstari wa mbele sana kuweza kupambana na unyonyaji wa viongozi ambao wamepewa mamlaka pale nchini Kenya kuweza kusimamia muziki kwa kuhakikisha muziki ambao unakuwa unapata airplay ama kuchezwa kwenye disco na sehemu mbalimbali za starehe wanaweza kulipwa, yani wanafaidika wasanii. So bwana Khaligraph Jones ni mtu ambaye anapenda maendeleo kupitia muziki pale nchini Kenya. Kudhihirisha kuwa ni rapper bora, bwana Khaligraph Jones hapa East Africa ndio rapper ambaye anaongoza kwa kuwa na collabo nyingi zaidi na wasanii nje ya nchi yake. Yani rapper Khaligraph Jones ni moja kati ya artists ambaye ana collabo nyingi sana ambazo amepewa na wasanii kutokea Tanzania pamoja na Uganda. Hii imekuwa ni tofauti sana kwa rappers wengine ambao utaona ni mkali sana, ni local artist anafanya vitu vya ajabu positive, but upande wa kupewa collabo anapewa collabo na wasanii wa nchi yake ambao anafanyia muziki. Hii imekuwa ni tofauti kidogo kutokea kwa rapper Khaligraph Jones. Khaligraph Jones ndio artist pekee kutokea nchini Kenya ambaye ameweza kushirikishwa na wasanii wengi kutokea hapa nchini Tanzania. Yaani angalia artist kama Nikki Mbishi, Country Boy, Christian Bella, sio msanii nani, yani utaona idadi kubwa ya wasanii kama kina Rayvanny wote wameshahusu, na hii inatokana tu na kuwa ni rapper bora, and that's why ameweza kupewa mamlaka kwenye kazi za wasanii wengine.
Tukiachana mambo positive matatu, now time na kushushia mambo matatu ambayo kwa namna moja ama nyingine rapper Khaligraph Jones anazingua mbaya mbovu. Yani anazingua mbaya mbovu bwana Khaligraph Jones. Jambo la kwanza, bwana Khaligraph Jones anabebwa na sound moja tu. Tunafahamu Khaligraph Jones, tumefahamu kupitia trap music. Sasa hii ndio imekuwa sound ambayo amekuwa akikimbilia kila muda. Yani utamuona Khaligraph Jones akipewa mashavu na other artists, ana uwezo kubadilika na anadhihirisha kuwa ni mkali kama switch, but muziki ambao amekuwa akiutoa yeye kama yeye kwa asilimia kubwa ni trap music na ana flow moja. Watu wengi wamekuwa wakimtabiria kuwa huenda asipojiongeza career yake ya kimuziki ka slow down, yani mafanikio yale ambayo watu wamekuwa wakiyaona mbeleni kwa rapa huyu huenda yakafikia ukomo, na hii ni kutokana tu na kutokujiongeza kupitia muziki wake. Jambo la pili, licha kufanya vizuri nje ya Kenya, bado ni ngumu sana kumwona akipata shows nje ya Kenya. Yani kumsikia bwana Khaligraph Jones labda anatua East Africa, anakuja nchini Tanzania, ana show labda Uganda, ama amepata mashavu kupitia One Music Festival na shows zingine ambazo ni kubwa hapa Africa ama nje ya Africa, lakini tunafahamu ni bora. Sasa upande wa mchongo bado mwamba yupo down sana, yani bado yuko mbali sana, anajivuta sana kwenye hili na hili kwa namna moja ama nyingine linazidi kutengeneza ukakasi kwenye muziki wake. Ni rapa mkali, kwa nini atuwakilishi East Africa upande wa shows kubwa, yani kupewa mashavu kama ilivyo kwa wasanii ambao wanafanya aina zingine za muziki. Jambo la tatu ambalo anazingua sana bwana Khaligraph Jones, kama umewahi kumfuatilia sana kwenye muziki, Khaligraph Jones akichukua beats za other artists and then akaingiza mistari, anaonekana kutengeneza hits, lakini imekuwa ni tofauti sana kupitia kazi zake. Kazi zake kwa asilimia kubwa ambazo amekuwa akizitoa anatumia uzoefu, yani kwamba kwa kuwa wewe hapa ni Khaligraph Jones, so kazi yote ambayo ataitoa lazima tu itasogea. Angalia mfano wa single linaitwa Toa Tint. Hii ni single ambayo ilichukua beat kutokea kwa Future kupitia single la Mask Off, na hii ndio single ambayo iliweza kufanya vizuri sana, ilikuwa na airplay ya kutosha, though ilikuwa ni audio, lakini iliweza kufanya vizuri sana mitaani na kwenye mainstream. Ukiachana hilo pia, angalia single la Ojuelegba ambao alichukua beat and then akatumia mistari yake, single akaliita God's Gonna Open Door, likafanya vizuri sana, likawa na airplay ya kutosha, watu wakaelewa mbaya mbovu. Ukiachana hilo, Sukasa Mikasa ni moja kati ya single kutokea kwa bwana Khaligraph Jones ambao alichukua beat kutokea kwa Mobb Deep na akampa shavu Keshi. Ikawa ni moja kati ya collabo kali sana na ni moja kati ya single ambayo mpaka leo ikipigwa inaonekana ni kali. Sasa uzuri wa ngoma hizo zote tatu ambazo nimeweza kukutajia ni ngoma ambazo mwamba amechukua beats za watu, though ameweza kuzitendea haki, lakini ukiangalia uzuri wa kitu ambacho ameweza kukifanya humu ndani ni tofauti na ule uzuri ambao angeufanya kupitia kazi zake. So huu ni mchongo ambao anazingua sana bwana Khaligraph Jones. Hii hapa ilikuwa ni Tatu Safi Tatu Chafu kupitia Simulizi NaSauti SNS with me, Triple Session Double Man, Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek. Go and get me on Instagram at Jacob_Medek Zedek. End of the story.